Uzima lakini
Mzima, nashukuru Mungu. Habari ya siku, hatujaonana tangia mwaka mpya eh?
salama kabisa bwana.
Au Christmas?
Mwaka mpya huo.
Yes. Naam.
Hem, tuanzie hapa bwana.
Yeah.
Nianzie kwenye taarifa, nianzie kwenye Young Africans.
Zote nazitaka hizo.
Zote unastaka.
Vijana wangu wamenani, mimi sasa napasua kwa sababu na Solo kapiga shombo kapiga nini, mimi napasua.
Unataka kuwapasua. Ngoja tuzungumzie mpira.
Yes.
Kwa ile taarifa ambayo imetokea jana kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kufungiwa mechi moja na faini milioni 100 sawa sawa na dola 40,000.
Yes.
Ni taarifa ya namna gani ambayo mkiwa kama wadau wa michezo, sio mashabiki wa Young Africans, wadau wa michezo, tuizungumzie hii taarifa ambayo imewakumba Simba Sports Club.
Taarifa ni mbaya, ni mbaya, inadoa kwa taifa, lakini pia ni aibu kwa klabu na kwa nchi yetu pia. Lakini haya tuliyosema before yakawa yanaonekana kama ni ya kishabiki, kwa sababu tumekuwa ligi namba 6 kwa ubora kutokana na Simba. Umeona bana, nafasi ya Simba no problem.
Ah, mnakiri hiyo?
Simba ndio ipandisha chati nchi yetu, umeona bana, kupitia zile nafasi zake ambazo ameenda nazo mara 4 za robo. Umeona bana. Sasa kitendo kinachofanyika sasa hivi tulikuwa tumekisema, mnatoka kwenye sifa ambayo mlikuwa nayo, mnaenda kwenye mambo ya kiuni. Umeona bana? Kwa hiyo mimi nilitegemea naona hii faini ni ndogo kwa sababu milioni 100 ukipiga mara 2000 kwa watu milioni 40 wanaipata hata kwa wanachama.
Eh? Ah.
Haji Manara aliwahi kuchangisha mchango, nakumbuka kipindi kile wako naye. Alipata milioni ngapi? Zingine japokuwa alijikimu. Umeona bwana? Kwa hiyo ni ndogo.
Lakini
Ingepigwa hata bei au 500 kidogo wangeshika adabu yao kwa sababu yalifanyika mambo ya ovyo. Umeona bwana? Kuna watu wengine walivua mpaka matako pale.
Eh?
Umeona bwana, kama unakumbuka. Kwa hiyo sio jambo la kulintertain, ni jambo la kulikemea. Umeona bwana? Na nasubiri TFF nao watie lao kwa sababu serikali ilishaongea kupitia kwa profesa. Umeona bwana, ile ya kwanza kama serikali. Umeona bwana, na kama ndo mwenye uwanja wake, lakini pia baba wa mpira kwa maana TFF naye aone kwamba mwenye mpira wake Afrika akafanyaje. Umeona bwana? Kwa hiyo lungu ziwe hizi ili tuwe na discipline kwa sababu ile ni tunu Mkapa katuachia.
Tatu. Ah, sasa si ndio hizo pesa ambazo atakazozilipa sisi ndio zinakuja huku?
Shehe nasemaje? Kwanza ni adhabu ndogo vile vile.
Kwa sababu imepigwa milioni 100 kwa upande wa Simba, imepigwa na kwa wale Sfaxien milioni 100.
Yeah.
Imepigwa huku na huku. Sfaxien waliukosa mchezo dhidi ya Simba, Simba wanaukosa mchezo dhidi ya Constantine.
Yes. Yes.
Ngoma imekaa sawa.
Nasemaje? Imekaa sawa lakini adhabu ni ndogo ile. Milioni 100 wanachanga mashabiki tu wanaipata hiyo hela. Umeona bwana?
Ah, kama walichanga kwa ajili nani mtani jembe au nani shabiki bora walipa
Afu hela sikueleweka zilivyoenda. Umeona bwana? Inawezekana.
hela zibaya.
Asikueleweka zilivyoenda. Kuna mtu kajikimu anajulikana.
Si umeona mmeenda kujenga uzio kule.
Uzio wa shilingi ngapi ule shehe? Sasa kuna uzio, kuna watu wamechangia mifuko ya simenti pamoja na nani? Hela zimeenda wapi? Tuonyeshe hela za matofali, tuonyeshe hela za simenti. Tuache hayo bwana, tuende kwenye football bwana.
Bwana, tuzungumzie hapa Young Africans dhidi ya MC Alger. Jumamosi si mbali, ilhali leo ni Jumatano tulivu kabisa.
Yes.
Tutarajie kitu cha namna gani haswa? Maana unaonekana kama Young Africans wanaotaka mchezo vile.
Kwanza before ya matarajio, wanaomba waandishi wote mlionioji siku ya kwanza kabisa mliotukatia tamaa na risiti zangu nazitaka. Niliwaambia Yanga kipindi kile hatuna pointi yoyote, tuko chini. Umeona bwana, Mazembe yuko mtu wangapi? Watatu pale. Faza unakumbuka eh? Walitukatia tamaa, nikamwambia Yanga anaenda kufanya comeback ya maana na hakuna watu amini. Umeona bwana? Kwa hiyo risiti zangu zile nazitaka mnitunzie. Umeona bwana, kwa sababu Jumamosi zinazofanyika tunapokuwa na pointi 10 ndio sasa mtaelewa nini maana ya klabu bingwa, nini maana ya football, nini maana ya hesabu.
Wamekuja na mashabiki wasiopungua.
Sijui umeelewa. Wale watu walikuwa wanaongea sasa hivi wanaanza kuwa na aibu. Ukimwangalia mtu usoni anainama hivi. Umeona bwana?
MC
Hii ni klabu bingwa, sio kombe la kushirikishana, sio shirikisho, sio shirikishi. Sijui umeelewa. Hii ni klabu bingwa, ni hesabu. Umeelewa bwana?
Kalkuleta.
Sasa Yanga ameshaonyesha, umeona bwana? Wachezaji walitoka kwenye fitness. Ukiachilia kumsifia Sadio Ramovic, kuna mtu pale wa viungo wa fitness. Umeelewa, ni mpya yule. Watu wengi wamfuatilii mambo anawapa wachezaji. Lakini kama mnamfuatilia huyo jamaa, anafaa pongezwe kuliko hata Saidi.
Eh?
Umeona bwana? Fitness ya Aziz Ki mnaiona sasa hivi, umeona bwana? Kila mmoja anaonekana kwa nani, kwa sababu Yanga ina quality player.
Ndio.
Ina wachezaji ambao wanaweza kupa maamuzi sehemu yoyote. Na ndicho ambacho sasa hivi wanafanyaje?
Wanakifanya.
Wanatuonyesha. Kwa hiyo wale wote sasa waliokatia tamaa Yanga na wengine walikuwa na mashabiki wa Yanga wanaanza kuona aibu. Na waombe radhi hata kimya kimya. Yaani hata ukiwa chooni wewe ombe, jiombee radhi tu kwamba bwana mnisamee jamani nilikosea. Kwa sababu football Yanga ndo wanaionyesha sasa hivi.
Mashabiki zaidi ya 200 wamekuja nao MC Alger. Wameshuka hapo juzi na wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakusanya alama moja na wanarejea zao nchini Algeria kule kwa ajili ya kwenda kuweka mambo sawa kwenye hatua ya robo finali. Pengine labda kutua kwa mashabiki wao haiwezi ikaleta hofu kwa upande wa klabu ya soka Young Africans, lihali mnautaka mchezo kibaga unaga nje ndani.
Ukiangalia Yanga sasa hivi ilivyo, kama nilivyokuambia, tuna quality player, tunaweza tukachukua matokeo kwako kwetu, umeona bwana. Tulishatoka huko Yanga sasa hivi, umeona bwana. Kwa sababu gani? Zile hofu, zile fitna ambazo tulikuwa tuzijui, zote tunazijua sasa hivi. Kwa hiyo waje na mashabiki 30,000, sisi tunapiga full house, ndio tunapiga harambee, maana Yanga popote ulipo. Viingilio ni rafiki, 5,000, 10,000, 20,000, umeona bwana. Kopa, nyang'anya, iba, njoo remote waachie watoto nyumbani, njoo National Stadium tuisapoti timu yetu.
Simba wameshaelekeza
Mashabiki na Simba hawezi kutuelekeza sisi bwana.
zile kupita huku na huku.
Umeona bwana, hapana.
Asa umesema tayari nyanja mshazijua.
Hapana, hizo alijifunza Babla yule mwanamke. Wanaume waliokuwa pale wameshindwa. Ndio maana Nasoro kakwambia hapa, pale kuna wauni. Mambo aliyofanya Babla Gonzalez hata wanaume wengine hawajafanya pale. Si umenielewa?
Eh?
Yanga tushafika huko mzee.
Soka.
Unapomuona Engineer Hersi tena hapo umenikumbusha wakati anatoka Gamondi tunamfukuza. Unaona maneno yalikuwa mengi pale. Unamfukuza mwalimu nani? Lakini watu kuna kitu walikuwa tayari washafanyaje? Washakiona. Sasa hivi kutokana na aina ya wachezaji tuko nao, Saidi kashapata. Yaani hakupata tabu sana kama Fadlu Davids, kwa sababu Fadlu Davids wachezaji ambao ako nao walikuwa ni wachanga, wametoka mataifa tofauti tofauti. Ilikuwa ni ngumu kupata ile cream kwa maana formation. Imemchukua time, japokuwa sasa hivi kidogo inaanza kumchukua. Lakini Saidi kwa sababu wachezaji Yanga ni quality, umeona bwana? Tayari wale pale. Ukimwambia Aziz Ki anajua ubora wake, ukimwambia Pacome anajua ubora wake. Kwa hiyo gari imeshakaa sawa ile pale. Kwa hiyo Jumamosi piga ua garagaza kwa namna yoyote Mwarabu kwa sababu sisi hatuna njia yoyote, hatuna excuse ya aina yoyote zaidi ya pointi ngapi?
Tatu.
Tatu. Umenielewa bwana? Kwa hiyo Mwarabu atake asitake atakufa. Na operation hii mimi naita hii escape from Sobibor.
Eh?
Si umenielewa? Kocha wetu si Mjerumani.
Aha.
Na hiyo kama ushaiona hiyo move escape from Sobibor au hilo gereza, kama ushai kulisikia hilo gereza, kama una professional yote unakufa. Zamani hiyo Mjerumani hiyo.
Aha.
Unachukuliwa unauliza wewe una fani gani? Fundi seremala, unakaa huko. Ukisema hujui kitu unaenda kuchoma moto. Kwa hiyo ndio operation Jumamosi. So no retreat no surrender, sio do or die. Hiyo ni escape from Sobibor. Nani ana escape mtakuja kuona pale.
Kwa kuna mtu ata escape pale.
Yes, SM Alger.
Eh bwana, nataka niligusie hili hapa ambalo limetolewa jana na shirikisho la mpira wa miguu CAF. Wamezungumza kwamba tayari wamekwisha kuifungulia klabu ya soka Young Africans kwenye ishu nzima ya usajili. Ikumbukwe hapo nyuma Young Africans walikuwa wanatoa taarifa tayari tumemsajili Israel Mwenda, lakini kwenye TSM9 za wachezaji bado karatasi zilikuwa hazisomi.
Yes.
Badala ya jana pengine labda sasa tushuhudie sasa vile vyuma ambavyo vilikuwa store vikihifadhiwa vinaweza venda kuoneshwa na kwenda kuonesha yale makali yake katika uwanja.
Hapo Yanga ndio unapozidi kuogopa kwa sababu sajili ambazo tumefanya mwaka huu, nikirudi nyuma hapo, Yanga imefanya additional kidogo tu. Kwa sababu batalion waliokuwa nao ni ile ile akina Aziz Ki. Nyongeza tuliongeza ni ukiachilia Mpumelelo pamoja na kina Baleke, umeona bana, lakini ni additional ndogo imefanywa. Sasa what if wao wanaoongeza na Yanga kama hiyo unavyoiona hii. Sijui umeelewa? Watakaoongeza itakuwaje? Kwa hiyo wewe unaona kabisa ni hatari kabisa ambayo inakuja mbele yetu. Na nishakwambia tulishajifunza Yanga na tulishaonyesha kioo kwa maana ya kusajili
Mmejifunza, mimi nataka hapo, mmejifunza wapi?
nani kaskazini. Usije kuniambia kwa Simba, unaona bana, kwa sababu Yanga kuwachukua wachezaji wenye hela nyingi tumeanza sisi.
So kwa Simba. So kwa Simba.
Aziz Ki milioni 400 imewekwa pale. Simba walimfuata yule akasema sio type yetu, kumbe walishindwa hela. Umeona bwana, kipindi kile na Babla.
Mbona Simba ameenda kuchukua vyuma?
Kwa hiyo tumeanza, itafika tunachukua milioni 600 mpaka bilioni. Kwa sababu unajua niliwahi kusema usajili sio gambling kama unavyosema. Haiwezekani wewe unamchukua mchezaji milioni 50 ukafanana na Al Ahly au Al Hilal anayemchukua mtu bilioni 1. Sio gamba, huyu haiwezekani akamchukua mtu bilioni 1 akasema anafanya gambling. Hakuna ubahatishaji kwenye hela. Kwa hiyo mpira ni hela na Yanga yetu tushaonyesha.
Mimi nataka Nilikuwa nataka tuzungumzie hili hapa.
Umeelewa?
Ni taarifa tu ambazo ziko za ndani ambazo zinazosemekana. Huenda dirisha dogo kutokana na kwamba bwana mdogo alishawahi kufika pale, alicheza mpira pale Young Africans, wakawa mshahara wake kidogo hauko vizuri.
Nani huyo eh?
Kwenye kuondoka ondoka kulikuwa kuna malalamiko ya hapa na pale, wakaondoka.
Anakula sukari.
Hayo askari umesema wewe.
Si amesema.
Mpaka baadaye kidogo amekuja wakawa wanang'ang'ania ng'ang'aniana huku.
Ndio.
Sasa hivi mazungumzo kidogo yameshaanza kuwa mazuri. Jamaa kule anataka kumuongeza mkataba, amegoma. Tayari huku nasikia tena wamemwekea kibindoni labda milioni 600 kwa ajili ya kumpa, lakini sasa na wao pia wanachokiingia pale, mjomba aliofunga goli dhidi ya TP Englebert, dhidi ya Al Hilal, hawataki tena kuendelea kumlea, wanataka ile nguvu kazi ya kijana irudi pale, na wamekubali kumrekebishia masilahi mengine, ni mradi kijana arudi. Ndio maana mpaka sasa hivi kama unapita kwenye Instagram page, sijamzungumzia ni nani, Unapita kwenye Instagram page yake, wakiposti wanacheka, karibu familia, karibu familia, rudi nyumbani. Huyu akirudi bwana mdogo itakuwaje?
Na mimi niende hivyo hivyo, na mimi simtaji kama, na mimi niende kama swali lako unavyosema, niende hivyo hivyo.
Ushamjua lakini
Huyo kijana bwana tunamkaribisha kwa sababu tulimpa advice nyingi, hata mzee hapa nakumbuka aliongea. Kuna vitu alikuwa anavifanya vya kitoto ambavyo ni kwa iji yake hatulaumu kwa sababu ni utoto, lakini aelewe mpira ni hela, mpira ni ajira, umeona bwana. Mambo hayo sasa ndo mzizi analelewa nayo. Kwamba bwana mdogo una kitu unatakiwa utulize akili. Sasa na yeye anaacha kujifunza, umeona bwana, kwa sababu angebaki Yanga mpaka sasa hivi maybe ungeweza kumuona hata Everton au wapi. Kwa sababu sifa yake no doubt kwamba anajua mpira. Lakini hii kudanki danki hii inakutoa kwenye career.
Shida ilikuwa ni maokoto tu kwa kijana.
Maokoto she na value ya mchezaji inakuja automatically. Sijui umeelewa?
Sasa si ndo
Ukilazimisha tu unapotea. Jambo lote ukilazimisha tu. Yaani thamani yako ukilazimisha inapotea.
Kwani amepotea?
Sasa akiwa na danki danki anapotea. Unamkumbuka Ngasa?
Namkumbuka eh.
Eh? Unamkumbuka? Sasa wachezaji wangeangalia Ngasa alijikwaa sehemu gani. Nafikiri kuna mambo hata yeye mwenyewe sasa hivi anaweza kawa anajutia. Mimi siku moja nipo National Ground pale. Namuona askari anamzuia Mrisho Ngassa. Hamjui, kashamsahau. Mpaka unamwambia bwana huyo Ngasa ndo anaona aibu. Si umeelewa? Kwa sababu gani? Kuna vitu wewe mwenyewe ulivifanya. Lakini mwangalie Samatta akija. Yaani askari wenyewe
Na wanampa na escort kwanza.
una feel. Sijui umeelewa? Sasa huyu unayemtaja Samatta ni kigezo kwamba amejiheshimu, umeona bwana, anajua maana ya mpira, anajua mpira ni hela. Umeona bwana, alikadhalika. Sasa kwa hiyo ana mengi ya kujifunza, umeona bwana, kuliko
Maana kama ni hela tayari ameshazivuna nyingi unajua.
bado hela sio nyingi.
Eh?
Hela bado.
Kwa wachezaji wa ndani?
Kama ungesema kulizika nyingi bado mzee.
Eh?
Na sasa kwa shauri kama za kwenu ndo mnampoteza. Sijui umeelewa bwana.
Kwa mujibu wa mkataba wake.
Hivi kama karizika Samatta tusemeje?
Ndio maana
Au Simon, hela haijawahi kutosha mzee.
Labda useme kwa kauli.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Maisha ya mpira.
Mimi ninachoenda, mimi na ngoja Juma.
Ngoja nikwambie. Maisha ya mpira ni miaka hii.
Mimi nimeenda kwenye engo moja.
Ngoja nakupa miaka hii au 8.
10.
10 bado ukiwa na kiwango. Lakini hii 8 ikivuka hii she, ulichokipanda ndicho utakokivuna.
Amesaini kandarasi ya misimu mitatu. Huu ni msimu wake wa pili anautumikia. Ndani ya mkataba wake akifikisha idadi ya magoli 10 anapewa milioni 90 kama bonus. Ameshachukua 90 ya kwanza. Sasa hivi tunavyozungumza na wewe ana goli 4, anaelekea katika mzunguko wa pili. Na nina imani anaweza akazifikisha goli 10 akachukua 90 nyingine. Bado ana mshahara usiopungua milioni 18 kwa mwezi. Bado tena ana bonus zingine za hapa na pale. Bado kaka, huyu kijana unataka kusema hivi?
She kama kulizika, unamwona Aziz Ki anachukua milioni 47 per month. Sijui umenielewa? Ukipiga milioni 47 mara miezi 12 au kwa mwaka ni bilioni 500 na point. Yaani nusu B mtu mmoja. Ngoja.
Huyo sio mzao.
Na kuna ngoja nakupa mfano tu ya yani na hao wazao wanakuwa wajifunze kwa wageni.
Mimi nazungumzia kwenye
Kwa sababu gani? Kwa nini wageni wanachukua hela nyingi kupitia wao? Tulikuwa na Mayele hapa.